Ni katika zoezi zima la kumsindikiza mgombea uwakilishi katika jimbo la Kiembe Samaki ndugu Abdullah Kambotwe Abdullah, na hii siku ya leo tutamsindikiza kutokea tawini hapa Kiembe Samaki na kuelekea ofisi za tume. Lakini mara baada ya kusaini na kuchukua fomu hiyo, tutazungumza naye atueleze kwa kina juu ya matumaini yake, lakini nini matarajio yake mara baada ya kuchukua fomu hiyo ya kuwania kiti hicho, na endapo atashinda nini ambacho kipaumbele amekiweka kupitia uteuzi huu. Lakini pia tutazungumza na wananchi mbalimbali ambao matarajio yao na matumaini yao ni kwa Abdullah Kambotwe, mwakilishi jimbo la Kiembe Samaki. Langu jina Ibrahim Burhan, nyuma ya kamera ni Bwana Hassan Said.
Jambo la kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kukamilisha zoezi la uchukuaji wa fomu hapa Tume, lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki kwa imani kubwa walionipa kuanzia mwanzo hadi hapa, lakini shukurani za dhati kabisa na za kipekee kwa wanachama na uongozi wa CCM kuanzia ngazi ya juu mpaka hapa tulipofika, kwa sapoti yao na kuniamini mpaka leo hii kufikia hatua hii. Yako mengi ambayo tunajiandaa nayo kwa ajili ya maendeleo ya jimbo letu la Kiembe Samaki. Najua tuna changamoto nyingi, lakini mimi nimejitoa kikamilifu kuendeleza pale wenzangu ambapo walipokuwa wameishia katika sekta tofauti, mfano katika sekta ya vijana juu ya swala zima la ajira. Nimejipanga kikamilifu kuhakikisha vijana wetu wa jimbo la Kiembe Samaki tunawasapoti kikamilifu katika njia tofauti tofauti ili waweze kujiendeleza kimaisha kupitia kuwaongeza au kuwapatia mitaji na pia katika masuala mazima ya ujasiriamali. Lakini pia jimbo letu limepata bahati ya utajiri mkubwa kuzungukwa na bahari. Hivyo basi tutaitumia vizuri ile zana ya uchumi wa bluu katika kuhakikisha wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki wanafaidika kupitia bahari hii ambayo tulikuwa nayo. Lakini pia juu ya swala zima la utamaduni na michezo, nadhani mimi ni miongoni na muumini wa utamaduni na masuala ya michezo. Hivyo basi nitahakikisha tunaibua vipaji vya wananchi wa vijana wetu ambao wapo ndani ya jimbo letu hili la Kiembe Samaki. Lakini pia katika sekta ya elimu nitashirikiana kabisa vilivyo walimu pamoja na wanafunzi kuhakikisha tunapata elimu bora, lakini pia tunakuwa na sehemu nzuri ya vijana wetu kuweza kupata elimu. Lakini pia moja kati ya kitu muhimu kuhakikisha tunaondoa zero katika jimbo letu hili la Kiembe Samaki, na hilo linawezekana. Lakini pia juu ya swala zima la miundombinu, tumeona Mheshimiwa Rais juu ya jitihada zake ya kutengenezea barabara za ndani. Bado tuna changamoto, baadhi ya barabara zipo, nitahakikisha nasimamia na kuomba na kulisemea hili kama mlivyonichagua niende kuwasemea kuhakikisha tunapata miundombinu iliyokuwa bora. Lakini jambo muhimu kabisa, naomba nichukue fursa hii adhimu leo kuwaeleza wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki, sina kundi lolote, mimi ni mwakilishi wa jimbo la Kiembe Samaki na si mwakilishi wa mtu yoyote. Nipo tayari kushirikiana na mtu yoyote muda wowote, wakati wowote, sehemu yoyote, pindi pale nitapohitajika. Naomba nichukue nafasi hii kwa kumalizia, nishukuru kabisa kamati kuu na CCM yote kwa ujumla kwa kuniamini na kunipa fursa hii. Kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu chama tawala CCM. Nafikiri hili nilishawahi kulizungumza wakati tunapitia kwa wajumbe kuomba ridhaa ya kutupa nafasi ya kuweza kugombea nafasi hii ya uwakilishi. Ni kweli, kwanza nikiri changamoto hii ipo. Wananchi wengi wamekuwa na wanapata changamoto ya kuonana na viongozi wao. Viongozi wamekuwa wameweka taratibu nyingi zisizokuwa na msingi wala na maana. Sasa hivi ukitaka kumuona kiongozi lazima upitie kwa katibu, kwa nani na nani, kwa hiyo mlolongo ni mkubwa, na wengine wanakuwa na shida zao binafsi, wanataka kuongea baina ya kiongozi wao na yeye mwenyewe binafsi. Hivyo basi mimi binafsi nimefungua milango kwa mwananchi yoyote, kwa mtu yoyote, muda wowote kuweza kufika kwangu ili tuweze kujadiliana na tuone jinsi gani tutaweza kutatua changamoto ambazo zinawakabili wananchi.
Leo ni siku ambayo tunampeleka Mheshimiwa mwakilishi kuchukua fomu ya kugombea uwakilishi wa jimbo la Kiembe Samaki. Hivyo wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki tumeweza kumpokea vizuri kutokana na awamu yake, awamu iliyopita iliweza kufanya mazuri kupitia nafasi ya uwakilishi pamoja na ubunge. Hivyo na kwa awamu hii ya pili ambayo tunaoenda nayo, Mheshimiwa mwakilishi huyu ambaye anaingia katika kipindi cha miaka 5 hii kwa lengo la kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunaamini anatufaa Na tuko naye pamoja na tutashirikiana kwa pamoja kama wananchi, vijana, wazee, kina mama, tutashikamana naye kwa pamoja kwa ajili ya kuleta maendeleo katika jimbo hili la Kiembe Samaki. Kwanza tuna imani naye Mheshimiwa Abdallah Kamboto. Kwanza tunaamini ataweza kututekelezea ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Siku zote tunasema CCM daima, mapinduzi daima, CCM kwanza. Hivyo tuna imani naye Mheshimiwa Mwakilishi Abdallah Kamboto ataweza kututekelezea ilani ya Chama cha Mapinduzi. Pia vijana, kina mama wote wa jimbo la Kiembe Samaki tuna imani naye kwa lengo la kupata maendeleo ya jimbo hili la Kiembe Samaki.
Leo tupo hapa kuwasindikiza wagombea wenzetu, lakini haswa haswa tunamsindikiza Mheshimiwa mwakilishi kwenda kuchukua fomu. Lakini mimi pia nilibahatika kuwa kwenye mchakato wetu wa ndani wa kugombea nafasi ya ubunge, lakini kura hazikutosha. Lakini huo ndio nguvu ya CCM. Kwa hiyo sisi tupo hapa leo tukiwashindikiza wenzetu kwenda kukiwakilisha chama chetu, na tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba chama chetu kitashika hatamu na Kiembe Samaki itakuwa ya kijani. Kwa kweli ilani ya Chama cha Mapinduzi, katika ilani zote, na nimebahatika pia kusoma ilani za wenzetu, sawa. Ilani yetu imejitosheleza, ilani yetu imenyooka, ilani yetu haina mambamba. Tumeona kasi ya utekelezaji wa ilani chini ya usimamizi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia kwa bara kule na kwa Jamhuri ya Muungano kwa pamoja kwa chini ya uongozi wa Dr. Samia tumetekeleza kwa ukubwa sana. Lakini chini ya Dr. Mwinyi huku tumetekeleza ilani karibia kwa asilimia zaidi ya 100 kwa Zanzibar. Kwa hiyo sina mashaka na viongozi ambao tumewachagua na mchakato ambao umepita kamati kuu na halmashauri kuu kwa hawa waliotuletea, kwamba yale ambayo tumeyapanga kwenye ilani na yale ambayo viongozi wetu wameahidi wataenda kuyatekeleza kwa kishindo, na tutakuja kuona maendeleo makubwa sana ndani ya jimbo letu.
Tuseme alhamdulillah, katika jimbo letu la Kiembe Samaki tumepata mababa waliokuwa shupavu wa kutusaidia shida zetu za chini, za katikati na za juu pia. Kwanza nimpongeze mheshimiwa mbunge, Mungu amjalie miaka 20, sio mitano, 20 tena. Mheshimiwa mwakilishi apewe miaka 45, sio 20 wala 10 wala mitano, kwa sababu mtu ambaye unamuona mwenye nia anaonekana before, kabla ya kuingia madarakani. Sawa eh? Ndugu waandishi, napenda niwaambie ni ukweli jamani eh? Huyu mheshimiwa leo mwakilishi alinisaidia nyuma wakati na tatizo langu kwenye tawi langu la Kisimambaazi. Sawa eh? Bado hajaingia madarakani. Vuta picha, akiingia madarakani atafanya mangapi mazuri? Umenifahamu eh? Kwa hiyo niseme jamani, ndugu wananchi, ndugu wanawake wenzangu, ndugu vijana wenzangu, Shime Kiembe Samaki, tukamtilieni kura ya ndio Oktoba, tunatiki kura moja kwa Abdallah Kamboto ya Abdallah mheshimiwa mwakilishi, kwa Ali Halili Mirza mheshimiwa mbunge. Jamani, nasema tena, ndugu waandishi wa habari, msipende kuongea unafiki, nasema ukweli, kitu reality kwa wanachofanya viongozi wetu. Sizushi, nasema kile ambacho wamekifanya. Wametusaidia katika mchango mmoja na mwingine. Ikiwa bado hawajaingia madarakani mpaka wameingia madarakani, tunaona tunatamba nao, jambo tunalo, tunatamba nalo juu juu. Mwakilishi oye, mbunge oye. Sijui mmenifahamu vizuri waandishi. Haya, asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.